لنا جميعا وكenya أهلها كلهم جميعا بإذنه تعالى، آمين بسم الله.
Amin. Naam.
ثم الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى محمد عليه الصلاة والسلام. Kwanza kwenu salamu umma kwa jumla, shukran sana mhubiri na wote, salamu ni kwao.
Asante sana. Mhm.
Naombea Kenya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke Wakenya pamoja wote, ili Kenya endelee mbele. Kenya haendi mtu, kumbukeni hilo.
Aha.
Kenya anaendeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile yeye ndio taendesha ndio taenda.
Mhm.
Angalia, hatuwezi kutubiri ilmu lghaib, hatuwezi kusema juu ya mambo ambayo hatujui. Hatujui kama tutafika 27, wacha tukifika tutaona, lakini kabla ya hapo, angalia huyu Mheshimiwa Ruto, kuna kwanza jambo aliondoa katika fikra ya Kenya na Wakenya, hata sisi nafaa kutegemea hilo.
Aha. Mhm.
Yeye wakati alikuja Kenya alikuwa mkubwa na mdogo, mzee na kijana na mama na wasichana.
Ndiyo.
Anasema serikali kama haiko na wewe huwezi kutoboa lolote.
Mhm.
Fikra hiyo Ruto akaja akaondoa, akasema hiyo ni uongo. Angalia, akajisima. Maanake siku zote sisi katika Uislamu Mwenyezi Mungu anasema faidha azamta, ikikata mambo fatawakkal ala Allah, tegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm.
Yeye akategemea Mungu, akataja Mungu sana katika makanisani, katika kila pahali, mpaka wengine walikuwa na udhi juu ya hilo, anasema kweni siende zilie kwa manyumba kwa nini? Hivyo hivyo ndio akapita. Kwanza ujue hilo, makilima milima pia si milima ya zamani, walima ya Kenya si watu ya zamani.
Mhm.
Mambo iko tofauti, siasa iko tofauti na siasa Kenya. Mimi nilisema kimbele hapo katika idaa hii, nilisema siasa ya Kenya inabadilika, lakini tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mabadiliko ile nakuja iwe nafaa Kenya na Wakenya, hiyo tuombe. Lakini mambo ya kusema fulani na fulani, Kenya naendesha na Mwenyezi Mungu, kama sivyo mshule mzee Moi ingetawala makaine pamoja, wanasema yeye ana ilmu, yeye hivi na vile, lakini akakuwa ndio profesa ya siasa katika Kenya hii. Kwa hivyo tutegemee Mungu na tuombee, maanake siku hiyo ikifika ndio tutaona.
Mhm.
Lakini kumbuka Umar Abud, hawa wote walikuwa wanapiga Ruto serikali, wa mama alinunuliwa uniform hivi, kisha wakatangaza kila kitu, wakasema ni anaiba pesa.
Naam.
Rais mwenyewe ambao Wakenya ameweka anatangaza, anasema kuna jamaa anaiba bilioni 2 kila siku.
Mhm.
Anamwambia nani yeye? Mbona hakuzuia hilo? Kwa hivyo pamoja na hayo yote, Mheshimiwa Ruto, Mwenyezi Mungu akatake kuje, ndio akakuja, ndio hivi sasa anaenda vile mambo naenda.
Ndiyo. Mhm.
Kwa hivyo tusijidanganye, tuseme ya kwamba kitu vile roho anapenda, tuzungumze ya kweli ya mambo iko. Mzee yule alikuwa anapinga, leo ndio inatembea naye unatafutia kiti Afrika. Si maajabu si jamani? Nani alifikiria Kenya atakuwa hivyo?
Mhm. Mhm.
Kwa mambo iko namna hiyo. Mwenyezi Mungu aongoze wote, tuache ubinafsi, tuache ni jamii fulani ni kabila fulani. Wakenya wote ni moja, iwe milimani, iwe Nyanzani, iwe mahali popote, North na Mombasa na wote. Mwenyezi Mungu aongoze, alete viongozi ambacho ataweka Kenya pamoja bila chuki, bila fulani rangi fulani na kabila fulani. Hilo ndio maombi yangu, nahimiza wote tuombe hilo. Shukran sana, wabillahi tawfiq, wassalatu ala alhabib. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ni Fadilatu Sheikh Abu Muhammad anasema ni mambo ambayo hatuwezi, anasema hatuwezi kujua kwa sababu hatuwezi kujua kesho, ni Allah peke yake, lakini sisi ni kutabiri tu na utabiri wake ndio huo. Tumpate sasa Waziri Mkuu Bin Juma.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umar Abud,
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana Bin Juma.
nashukuru alhamdulillah.
Mhm.
Nafahamu Kazungu hapo, naona karibu aingie kwa adani, karibu
Nashukuru niko salama salama ndugu yangu.
Yeah.
sana.
Na hayuko mbali, hayuko mbali kwenda Adani huyu.
Hayuko mbali eh?
Kabisa kabisa. Sikia karibu Kahindi.
Ehe.
Hapo hapo pawa sawa. Anyway, hakuna dakika nyingi.
Naam.
Unajua siku zote ukijaribu kudharau kitu ni hatari sana.
Aha.
Ndio naletewa kuoneshwa kwa hili ambalo linaweza.
Ndio. Mhm.
Wanasema ukimwunderestimate mtu ukajichukua confidence kwako
Mhm.
utakuja kulia afadhali.
Ndio. Mhm.
Kuna kisa cha umbu katika Qur'ani.
Ndio.
Mara
Ndio.
Mayahudi walisema nini kuhusiana na Mwenyezi Mungu? Vipi?
Mhm.
Sasa tunaletewa mpaka nini mbu?
Aha.
Kuonesha yani Mwenyezi Mungu na ukubwa wake wote na kila kitu atazungumza kuhusu mbu.
Mhm.
Lakini muangalie umbu vile yako na hatari leo.
Sana.
Leo dumu pesa ngapi leo?
800.
Karibu 2000 na kitu. Ule mkebe wa dumu ule, sio?
Subhanallah. Ile ndogo ni 800.
Neti tulisikia zile mpeleka Gachagua nyumbani.
Ndio neti za mbu.
Mbu huyu tu. Mbu ndo alimpeleka Gachagua nyumbani, sio?
Aitwa dhujaja.
Abdul Jaja. Sana. Kwa hivyo watu wasimdharau Kalonzo.
Ehe.
Mwaweza kumuona mdogo wake, sauti yake ndogo, mwenda taratibu, sijui nini, lakini saa ile atasimama watu kurudi nyuma kwake kumuunga mkono, ndio hapo treni watu wataiona na maajabu yake.
Aha. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kila kitu, kwanza kitu kikubwa ni kwa kuna pati gani 2027 mpaka sasa hivi watu washajua ni flag gani ambayo inasimama
Mhm. Bado.
bado mpaka sasa hivi, sio?
Mm.
Kwa hivyo watu wanangoja tu sasa ile wimbi la siasa likianza,
Mhm.
wataegemea upande gani?
Ndio.
Shaona, na hapo ndo pale sisi tunatakiwa tuangalie sana katika nchi yetu inakwenda wapi.
Mhm.
Kwa hivyo mimi sina mengi, mimi ni kusema tu tusimuangalie tu Kalonzo tukasema muangalieni pia yeye anaweza, na kuna wale ambao wanaweza zaidi, sio?
Mhm.
Kitu kingine cha mwisho,
Ndio.
Mwenyezi Mungu wallahi anakadiria kila kitu.
Aha. Ndio.
Lakini kwa kukadiria kwake ni kuwa yeye amekubali.
Mhm.
Au yeye anataka kukushika wewe kwa jambo fulani.
Mhm.
Leo Umar Abud hauwezi kurogwa na mchawi kama Mwenyezi Mungu hajakubali.
Ndio. Hajakubali. So dakta,
Hauwezi. Kuna mtu yoyote katika hiyo ulimwengu hawezi fanya kitu chochote kama Mwenyezi Mungu hajakubali.
ni kweli. Hajakubali, ni kweli.
Je, mrogi akikuroga wewe sasa uugue na kila kitu, inamaanisha yeye
Allah ndiye ametaka.
lakini sasa inamaanisha kwa sasa kwa yeye huyo mrogi yeye yuko sawa kwa sababu Allah kashataka hivyo.
Mm. Mhm. La, haimaanishi hivyo.
Haimaanishi hivyo kabisa.
Haimaanishi hivyo.
Ni kumaanisha kwa Mwenyezi Mungu anataka kumshika mahala huyu mrogi akamwadhibu kwa jambo lile ambalo alilolifanya.
Mhm. Ni kweli.
Kwa hivyo kwa yule ambaye ataingia kwa vyovyote vile, jili ati ni Mwenyezi Mungu ametaka hivyo, Mwenyezi Mungu ako na kazi yake na sababu yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na tunaona vile leo kwa mambo mengi yale ambayo tunafanyiwa sisi na ulimwengu wa sasa vile unavyokwenda, na sijui katika hii miaka mitatu tuangalie kweli mshiko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huyu bwana ni ipi, na kwetu sisi tunatakiwa tubadili vipi, kama vile ulianza kule mwanzo, tukija katika gurudumu watu tulisukuma kitu kikubwa kile sisi tunaangaliwa ni nini?
Ndio. Mhm. Ana. Aha. Ndio. Mhm. Ndio.
Jibadilisheni.
Nafsi zenu
Ndio Mwenyezi Mungu.
abadilishe umma kwa ujumla.
Alhamdulillah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa upande wa simu ndo tumemalizia hapo. Kwa sasa tuelekee katika ujumbe ambapo kuna wenzetu pia wamewasiliana nasi kupitia kwa ujumbe mfupi ili tusawazishe Wote ni sawa kwetu sisi wanaotoa maoni kwa simu moja kwa moja na wale wanaotuma ujumbe mfupi. Kwa sasa ni wakati wa kusoma ujumbe mfupi, hatuna tena muda wa kupata simu. Msikilizaji anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Siasa za Kenya hazitabadilika. Abroad serikali, asema abroad serikali ni maslahi tu, 2027 utashangaa. Abbas Kase ndivyo anavyosema katika ujumbe wake mfupi. Mwingine hapa anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, anasema sioni akitoboa. Ni Yasmini huyu. Yasmini anasema haoni daktari akitoboa bila mrima. Haya, mwingine hapa anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Musa wa Kitengela, mie nasema hamna kiongozi yeyote atapata urais hapa Kenya bila kura za Central. Western ni wengi na kura wanapiga wachache. Nyanza mila yao ni maandamano, kura kwa uchache. Allah tuongoze. Haya, huyu ni Musa kutoka Kitengela anasema bila ya mrima basi hakuna cha ninio. Mogo Marpembe
Mm. Mm. Mm.
anasema Mogo Marpembe. Unajua ilikuwa ile ya kwanza uliposema mimi nilisikia kama muhogo, ndo nikaruka nikasema sasa muhogo na uji uliingiliana vipi hapa? Lakini hata hivyo tunamalizia daktari.
Mm. Tunamalizia.
By the way, tunawacha tumalizie haraka haraka, dakika zime.
Ndio.
Kuna moja ilinipita kwa sababu ya hii uji hii mambo ya Mogo Marpembe.
Ndio, ndio. Magawe. Imekutatiza sana hiyo.
Yule wa Mungiki anaitwa Maina Njenga alisemekana ameshikwa na silaha na bangi, akafunguliwa mashtaka mahakamani kule Nakuru.
Maina Njenga. Na bangi. Nakumbuka hiyo.
Sasa kesi, jaji anasema kesi imetupwa kwa sababu upande wa mashtaka umeshindwa, umesema hauna ushahidi kwamba wameshikwa na silaha na bangi.
Yeah. Nafikiri lawyer wake ambaye alikuwa Ndegwa aliuliza yule ambaye alikuwa ndo askari alimshika, akamuuliza ulimshika huyu na bunduki eh? Hebu iangalie, confirm ndo hiyo ndo hiyo. Hebu confirm vizuri mara pili, ndo hiyo ndo hiyo. Hiyo ni risasi ama ni akasema ni material ya BCBC. Unaona? Nilicheka sana pale. So kulikuwa na mambo mengi yanafanyika, lakini laiti wangekuwa wamekunywa uji wa pembe alafu akatingisha kichwa, unaona, ndo kesi za kipuzi wasingezipeleka kule kama hana ushahidi. Unaelewa? Kupeleka ushahidi mahali mpaka uwe umeconfirm. Kwanza unakunywa uji, unakuwa fresh, akili inakuwa smart, unatingisha ubongo kama upo, nenda kotini.
Ndio. Aha. Sasa tumalizie na Bin Juma amemtaja mdudu mbu. Mdudu mbu wajua ametajwa katika Qur'an. Wakatoka wasomi na wataalam wakasema kwa nini Allah akamtaja mbu na vile ni kijidogo kiji.
Alimuona nini huyu?
Wakamuingilia vizuri, wakamfanyia utafiti. Mbu muone vile unavyomuona na udogo wake alionao, ana mioyo mitatu, 3 hearts.
Ile ni moyo wa kwanza huo. Akitoa kwenye mwili wa pili, akiuma ni watatu.
Kando na mioyo mitatu, ana full laboratory, full equipped laboratory, ana maabara.
Atembea na hospitali, maabara.
Maana muona zile maabara, yeye ule mwili wake unauona mdogo, ana maabara ndani ya mwili wake. Akipiga aking'onga ile damu, hainwi direct, ile damu inaenda kwenye maabara, inapimwa kabisa, alafu inatoa matokeo, inamwambia hii poa, haina madhara. Inatoka kwa maabara inaenda tumboni. Ikimwambia hii ni usinywe, hii si salama kwa afya yako, anaitema. Na ndio maana wakati mwingine ukiamka unajikuta una vijidamu damu, damu yako mbaya imeingia kwenye maabara ya mbu, imepimwa na imekuwa rejected.
Sasa
Ana mioyo mitatu, mbawa zake mbili, kila mbawa ina moyo mmoja mmoja, kisha na kwenye mwili ana moyo mmoja. Lakini waliisoma Qur'ani, walipoona kwamba Allah kamtaja adhujaja, mbu, wakaona sasa Allah alivyo, Allahu Akbar, akitaja kimbu hichi hiki kina nini haswa mpaka kikaenda kikatajwa hichi. Wakakifanyia utafiti na wakagundua ni kwa faida.
Kumbe chitembea na Mbagathi Hospital. Yeah. Sasa kwa nini tusichukue mnyama tu kama hospitali badala ya kwa shilingi 100 maabara pime mbu utosha?
Tumemaliza daktari.
Hapana bana, hapana, hapana.
Msikilizaji, dau la IQRA ndio limetua nanga asubuhi hii ya leo, panapo majaliwa yake Lahimanani. Kesho pia ni siku wa saa kama wa leo tuliokuwa nawe pamoja. Kwa niaba ya daktari na baharia Jike Simba.